Unaweza ukauona ni kama uhuni ambao unafanyika tu kwa lengo la kuwapoteza maboya ya wananchi, lakini acha nikwambie ukweli na ama nikwambie ishu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea. Tunajua kwa kipindi cha nyuma kwamba Lissu ndo alikuwa kwa asilimia kubwa kabisa kwamba yeye ndo inatakikana, lakini pia walikuwa wanamchagua kama yeye ndo inabidi aweze kuwa katika nafasi ya ugombea urais kipindi cha uchaguzi mkuu, na hata kwa mwaka huu kabla hawajaamua, lakini pia hawajamchagua na hawajapendekeza, Lissu mwenyewe bwana aliamua kujibetia, lakini kama tunavyoelewa kabisa kwa kile ambacho aliweza kukizungumza hakikuwa sahihi. Kwanza kujisemea yeye mwenyewe bila hata ya wanachama wao kuweza kupendekeza ni nani ambaye atakayewakilisha na kuwa katika upande wa kugombea urais, yani ilikuwa ni kosa hili, ni lazima pia aweze kukubali. Lakini tena baada ya kuona kabisa kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuchichamana kuweza kumjia juu kwa jambo lile, kwa sababu bado inabidi katika haya maandalizi ya uchaguzi watu wakae wapendekeze, kwa sababu tunajua kuna mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, lakini pia na yeye mwenyewe pia Lissu pia akiwa kama kiongozi mkubwa katika chama hicho, lakini pia na kiongozi mwenye ushawishi katika chama hicho. Hata kama kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanaona kwamba kuna utofauti kati ya Lissu na Freeman Mbowe, hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba yani yote kwa yote ni nani ambaye atakayeibuka kidedea ama kinara katika ugombea urais, na ndio maana kumekuwa na makundi mawili. Kuna baadhi ya watu ambao ni 50% wao wanamhitaji Mbowe aweze kugombea urais kwa kupitia chama hicho, lakini pia hata kwa upande mwingine pia the same wamekuwa wakitamani Lissu ndo aweze kuwa mgombea urais kwa kupitia chama hicho. Lakini kwa mjadala huo na kwa ufupi tu, je, wewe unaweza ukawa na maoni gani ambayo yanaweza kajenga katika hili sakata ambalo pia limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii? Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.